Leo nimekuletea somo linalosema usiyakumbuke mambo ya kale wala usiyatafakari, kwa sababu hayana msaada kwako kwa siku zijazo. Yuko mwimbaji mmoja mwenzangu mmoja anaitwa Mponjoli Ephraim, ameimba wimbo unasema usilie na yaliyopita bali chuchumilia yajayo, chuchumilia yale machache yaliyosalia. Lakini iko methali isemayo yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 5:7b anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hakuna kitu kinamuumiza Mungu kama mtu kung'ang'ana na yaliyopita. Hakuna kitu kinamsumbua Mungu kama binadamu aliyemuumba kwa mfano wake kufikiri yaliyopita. Na ndio maana alipokufa msalabani Yesu alisema, akasema nimewasamehe kwa kuwa hajui atendalo. Akasema imekwisha, it is finished there. Kwa nini? Kwa sababu aligundua wako watu they maintain yale yaliyopita. Ni sawa, ya kale ya kale ya kale ya kale kuna wakati yana faida. Kuna nyimbo zinaimbwa wanaita zilipendwa, nyimbo za zamani zina ujumbe, zina hadhi nzuri, zina vitu vingine fulani. Lakini hakuna kitu kibaya kama kukaa na yale maovu yaliyopita. Hasara ulizopata nyuma hazina mchango wote. Nimeandika hapa jambo moja ambalo unaweza ukafaidi kwenye mambo yaliyopita ni moja tu, ni kwamba utatumia yale mambo kama somo. On that, yani kama somo. Lakini ukitaka kuyatumia kutengeneza maisha yako, you will end suffering and suffering and things will be worse and worse. Mambo yatakuwa mabaya kuliko mabaya. Na watu wengi wameamua kuchukua yale mambo madogo madogo kuyakuza, yani wanachukua yale mambo madogo wanayakuza, kwa hiyo yanawatafuna na watafuna, wengine wanakufa kiroho na wengine wamekutana na mambo mazito zaidi. Tatizo linapanda juu ya tatizo. Why? Because mtu ameamua kung'ang'ana na yaliyopita. Mwenzetu Paulo kwenye Wafilipi 3:8b anasema hivi, ya kale au haya yote ambayo ninayaona kwangu nimeyahesabu kama mavi, kumpata Kristo, uzuri wa Kristo usio na kifani. Kwa hiyo there are time lazima ukubali kukataa yaliyopita, kutoka naye. Watu wanakusema vibaya, wamekuingizia mambo ya ajabu, yasikuumize, yasikusumbue. Nitakupa mfano. Unapofanya uovu au jambo baya leo, hilo jambo litakaa muda fulani, litaanza kuvuma. The moment lile jambo linavuma, wewe huo wakati utakuwa tayari unatengeneza maisha mengine. Sasa nitolee mfano, kama ukiamua kukomaa na hayo yanayozungumzwa mtaani, kitakachotokea sasa, utakufa kiroho, utakata tamaa na yale unayoyafanya. Ndio kilichotokea kwa Daudi. Daudi amezini na mke wa mfanyakazi wake, alishatengeneza na Mungu, then ndo habari zimeenea mtaani, watu wanamsema vibaya. Haikumsumbua, akafika mahali akasema siogopi yajayo kwa kuwa aliyopita ni ushuhuda. He knows very good how to chase away the history, namna ya kuweka mbali mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita hayana msaada wowote nje na hapo. Kitu kingine nimeandika hapa, fanya jambo jipya moja ambalo litafuta mambo yajayo. Fanya jambo jipya moja tu ambalo litafuta mambo yaliyopita kadhaa. Nikisoma Isaya 48:6b anasema 48:6b anasema, nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam yaliyofichwa usiyoyajua. Sasa kama kuna mambo Mungu anakuonyesha mengi mapya mazuri, alafu unang'ang'ania mambo ya kale ya nyuma, kitakachotokea utayakosa na haya mengine. Mara nyingi unapotumia muda wako mwingi kung'ang'ana na yaliyopita, utashindwa kuconcentrate kwenye mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo let end there. Usipende kung'ang'ana na haya mambo yaliyopita. Hayana chochote cha kukusaidia, hayana lolote la kukuinua, zaidi yataishia kukuumiza moyo, kukupa uchungu na mateso makali. Utakaa kumfikiria boyfriend wako uliachana naye, girlfriend wako uliachana naye, mchumba wako uliachana naye. Utakaa kufikiria hasara uliyoingia biashara iliyopita. Utakaa kufikiria hasara uliyoingia kwenye Kilimo msimu uliopita, utakaa kuzungumzia mambo yaliyopita, lakini huo muda ungetumia kuwekeza kwenye mambo yajayo, ingekusaidia. Tumia mambo yaliyopita kama somo, lakini usitumie mambo yaliyopita kama kitu kitakachoamua maisha yako ya kesho. Mungu akubariki. Bye.